Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Leo nataka tuzungumze kwa habari ya utu wetu wa ndani. Nataka nizungumze kunyamazisha utu wako wa ndani. Simaanishi kwamba mtu akubane pumzi ufe ufanyeje, hapana. Nataka kuzungumza kwa habari ya utu wetu wa ndani. Haleluya. Utu wetu wa ndani ni nini? Utu wetu wa ndani ni tabia za mtu ambazo ziko ndani yake, ambazo hizo tabia ukiniona mimi kama hivi sasa hivi Prisca, huwezi kujua zile tabia zangu. Lakini sasa hebu ngojea labda utakaponikwaza, angalia utakaponiumiza, namna nitakavyo react. Hapo ndo utajua huyu mchungaji au huyu mshirika au huyu Pastor Prisca ameokoka au hajaokoka. Kwa sababu neno la Mungu linasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Haleluya. Huwezi ukatoa kitu ambacho hakipo ndani yako. Unatoa kile kitu ambacho kiko ndani yako. Kwa mtu anapozungumza ndipo unapomjua. Mtu anapokuwa umemkwaza na akazungumza kwa ukali, akazungumza kwa nini, yale yanayomtoka ndani yake ndio utajua kwamba huyu mtu ameokoka au kwamba huyu mtu hajaokoka. Kwa ni vizuri sana tunapokuwa tumemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tujaribu sana kunyamazisha pia utu wetu wa ndani. Kuna watu wengine unaona ni wapole kwa jinsi ya nje, unaona mtu azungumzi, lakini ule mtu ukimkuta kwenye anga zake, maisha yake hayamtukuzi Yesu, maisha yake hafanyiki kuwa barua, maisha yake hayawafanyi watu wengine waweze kumfata Yesu katika maisha yetu. Tukumbuke kwamba kumtumikia Mungu au kuhubiri Injili sio lazima tu usimame madhabahuni, sio lazima, yani matendo yako ukiwa mtaani kwako, matendo yako yana react vipi unapokuwa kazini kwako, matendo yako yana react vipi unapokuwa nyumbani kwako, matendo yako yana react vipi unapoishi na majirani, unapoishi na watoto wako nyumbani kwako. Kwa sababu kuna mtu mwingine kanisani tunakutana masaa machache, tunakutana ibada za katikati, lakini tunakutana na ibada za Jumapili. Amen. Lakini tukikutana pale tunaenda kumwabudu Mungu. Actually maisha yako ya wokovu unayajua wewe. Ambacho Suleiman aliweza kukutana nacho, aliweza kukutana na ile vita ya wale wanawake makahaba wawili. Wale wanawake walikuwa wanaishi chumba kimoja na wote walikuwa na watoto wadogo. Mmoja akalalia mtoto wake akafa, mwingine akaweza kumbadilishia. Hiyo story tunaijua. Lakini Paulo alipompelekea Suleiman wakati ameomba hekima ya Mungu, Suleiman alipopelekea kesi yake ya kwanza ilikuwa ni ile kwa pale hakuna baraka yoyote. Haleluya. Pale hakuna baraka yoyote. Lakini Mungu anamheshimu sana mtu ambaye ana 20,000 ya kwake, na hiyo 20,000 akamuomba Mungu, akaanza kwa biashara ya mchicha, akaanza kwa biashara kuuza vitumbua. Mungu huyo mtu atambariki na Mungu atamuongeza, na hiyo biashara itakuwa na utukufu wa Mungu mahali hapo. Haleluya. Sasa umechukua mtaji, unajua namna ulivyoipata kwa njia zako mwenyewe, afu hiyo pesa unaenda kumtolea Mungu kanisani. Tuache kumchezea Mungu. Haleluya. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendayo mambo kama mambo ya jinsi hiyo hawataulisi ufalme wa mbinguni. Haleluya. So, anakupa hata njia, hata kama ulikuwa unafanya vitu vya ajabu, unashangaa Mungu anakupa idea kichwani, anakupa ufahamu, anakupa akili njema, kwa sababu anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa nguvu, aliwapa maarifa, aliwapa ufunuo. Anakupa nguvu ya kupata utajiri, anakupa ufunuo namna ya kumjua, anakupa namna ya kuweza kutembea naye. Haleluya. Kwa nyamazisha utu wako wa ndani na Bwana atakusaidia katika maisha yako, ili jina la Bwana Yesu lisitukane katika maisha sisi ambao tumeokoka. Tumelitukanisha sana jina la Bwana Yesu kutokana na tabia zetu huko mtaani, kutokana na mienendo yetu, kutokana na tabia zetu makazini, tunapokuwa tumesafiri sehemu mbalimbali, maisha yetu yanakuwa mpi Yesu utukufu. Hebu tukae upande wa Bwana na Bwana atasimama upande wetu. Ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana, ninawapenda, ninawaombea. Shalom, shalom.